Mambo vipi? Leo nimefika maeneo fulani kwa Kijichi hapa Dar es Salaam, na ambacho kimenileta hasa ni baada ya kuona ujumbe wa dada yangu hapa mbele yako. Aliposti mtandaoni kwenye ukurasa wake wa Instagram na akizungumzia jinsi ambavyo mtoto wake anapitia katika shida, changamoto, anaumwa sana, ni ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo nikaona basi ni kitu kizuri pia kuja kuzungumza naye, kwa sababu ambacho amekizungumza pia hasa pale ni namna ambapo anataka Watanzania waweze kumsaidia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuweza kujua nini hasa kimetokea huko nyuma hadi kufikia leo anaongea na Watanzania, lakini pia akamgusia Mheshimiwa Rais aweze pia kutia mkono wake kuweza kumponesha mwanaye. Kwa hiyo baki na sisi kuweza kusikiliza story nzima ilianza vipi hadi kufikia leo hii. Dada, habari yako?
Salama, habari ya leo?
Safi, kwema.
Kwema kidogo.
Kwema kidogo. Pole sana kwa kuugusa mtoto.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Petrina.
Ni mkazi wa Dar au umekuja tu mara moja
Mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
kwa muda sasa?
Muda mrefu.
Na mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Petrina.
Trina. Ni binti huyu.
Ni binti.
Ana umri gani?
Ana mwaka mmoja na miezi 6 sasa. Ndiyo.
Okay, lakini ana umri wa mwaka mmoja na nusu, japo ukimtazama unaona kabisa afya yake haiko vizuri, ni kama mtoto wa miezi, unaona, lakini ukweli ni kwamba tayari amefikisha mwaka na miezi 6, umeona. Nasema ujumbe wako ulielezea tatizo la moyo, ukagusia mishipa, lakini pia ukasema vyumba vya moyo pia viko sawa. Tungependa kujua hasa na tatizo la mwanao limeanza wakati gani? Nini kimepelekea mtoto wako kuumwa au amezaliwa nalo?
Tatizo la mwanangu nimemzaa nalo, amezaliwa nalo. Pindi tu pale nilipokuwa nimemzaa pale pale wakagundua madaktari kwamba huyu mtoto ana tatizo la moyo kutokana na alivyokuwa na hema, kulikuwa kuna sound wanasikia. Walivyosikia zile sound wakasema ngoja tumfanyie vipimo ili tujue mtoto kwa nini ana hema hivi. Kwa hiyo walivyompima ndo wakagundua kwamba ana tatizo la moyo, na moyo matundu mawili na mishipa iko interchange, ambao tatizo kubwa imekuwa ni mishipa. Matundu waliziba kule India ambapo walifanyia operation ya kwanza, na mishipa pia wakafanya tena operation nyingine tena, wakajaribu kurekebisha hiyo mishipa ambayo iko interchange. Kwa mzunguko wake wa damu hauko sawa kama binadamu mwingine. Yaani yeye anavuta, wanasema carbon nini, carbon dioxide. Sio kama sisi tunapumua oxygen na sijui hiyo nini mimi sijui sana hivyo Viingereza, lakini walivyokuwa wamenielezea ndo nikawa nimeelewa hivyo. Alishaonwa na pale Muhimbili, ameonwa na Australia, wameonwa na Waisrael, lakini bado ikashindikana. Nikapewa rufaa niende nje, na ndo nikaenda kule nje India, ndo akaenda kutibiwa. Kutibiwa kwenyewe kule, lakini bado akapata cardiac arrest alipofanyia operation. Kwa kweli operation ya kwanza ilienda vizuri, ya pili ndo hiyo akapata cardiac arrest, akazima masaa mawili, alivyokuja kama kufufuka. Yaani huyu mtoto kwa kweli ana historia kubwa. Yaani nianze kufeke kutoka cha kwanza mpaka cha mwisho. Yaani ni mambo mengi ambapo nikielezea itakuwa yani hata muda wenyewe utakuwa hautoshi.
Sawa, umegusia matundu. Ina maana moyo wake ulikuwa una matundu kwa ndani.
Kuna matundu na ulikuwa una mishipa mpaka sasa hivi mishipa ndo haiko sawa.
Okay, yani mishipa yake ya kupeleka damu, mishipa mikubwa miwili.
Mishipa mikubwa miwili haiko sawa, na ambapo ameshafanyiwa operation na bado inasumbua. Kuna hiyo raba ambao walikuwa wamemwekea, lakini ikabidi nani tena watoe ile walichokuwa wamemfanyia.
Dada anasema kwamba mishipa, kuna interchange ya mishipa katika moyo na hata mfumo wake wa upumuaji hauko sawa. Kwa hiyo nadhani anapata shida katika issue nzima ya kupumua. Umesema tatizo hili amezaliwa nalo, si ndio? Tungependa kujua baada ya kumzaa Ilichukua muda gani kuweza kujua labda ana shida ya moyo?
Pale pale alipozaliwa. Siku hiyo hiyo alipozaliwa wakajua kwamba ana shida ya moyo, kwa sababu alimfanyia vipimo na akagundulika siku hiyo hiyo. Na nikampeleka tena Muhimbili wakahakikisha zaidi. Reference zote hizi hapo ninazo, kila kitu ni kwamba madaktari waliona kwamba ana shida ya moyo, pale Muhimbili haiwezekani kutibika, wakanipa rufaa hii hapa niende nje, ndo nikampeleka kule, lakini bado mwanangu anahangaika, anasumbuka kama mnavyomuona hivi, hayuko comfortable kabisa.
Yeah, pole sana. Na baada sasa ya madaktari kujua kwamba ana shida ya moyo, unasema alivyokuwa anahema alikuwa anatoa sound, sauti ambayo si ya kawaida. Ilikuwa inafananaje?
Hiyo sauti mimi siwezi kuisikia sana, lakini wao wakipima na zile nani zao zile za kuvaa huku za kidaktari ndo wanaisikia. Lakini baada ya huyu mtoto kuja kufanyia operation, alikuwa na hema kabisa, unasikia ile sound ikawa inatoka, lakini mwanzo ilikuwa kama haitoki, lakini baada ya pale ikawa inatoka. Na akilala mara nyingi, muda mwingi kama akilala kwenye joto sana, ile sound unaisikia sana, ila akilala labda kwenye AC inakuwa kama imepungua kutokana anavyohema. Unaona anavyo sweat sasa hivi, jua limesha, ana sweat, asipokaa kwenye AC ni matatizo matatizo muda wote, kama hivi analia muda wote.
Na ulimpeleka India akiwa na umri gani?
Alikuwa na miezi 6. Alifanyiwa operation akiwa na miezi 6, na nilienda pale nimekaa karibu miezi 4 India. Kwa sababu huyu mwanangu ICU amekaa miezi 3 neti, amelala tu, amelala tu. Kwa hiyo na alivyo ICU akarudi kule kwenye ward, kwa jumla ikawa kama miezi 4 nimekaa India nikimuuguza huyu mtoto.
Okay. Tunaona umesema kwamba hali yake haikuwa sawa katika upumuaji tangu amezaliwa, na umempeleka India akiwa na nakupa sawa, akiwa na miezi 6, sawa. Kabla kumpeleka India, hii miezi 6 kuja chini, hali yake ilikuwaje hasa kiafya, kuanzia kula, ilikuwa anakulaje? Na kama kipindi kile kabla ya kwenda India akiwa anaumwa labda zile homa za usiku, anashindwa kuhema vizuri, ulikuwa unafanyaje? Kuna dawa ambazo pengine walikupa kuweza kumhudumia na vitu kama hivyo, hali ilikuwaje?
Kwa kweli kuna dawa ambazo nilipewa Muhimbili, huwa naendaga kuchukua kila baada ya siku 10, lazima niende pale, naenda kuchanganya dawa kwenye compound. Kwa huwa akitumia zile dawa kidogo zinamsaidia, lakini ikifika nyakati za usiku kabla ya operation alikuwa anabanwa sana na zile dawa, japokuwa alikuwa bado anatumia dawa, lakini usiku bado anabanwa sana sana, nashindwa kulala. Naamka usiku nambembeleza, yani nilikuwa hata sijali usiku, sijui saa ngapi naondoka, yani hata siogopi mtu yoyote usiku. Nyakati za usiku naondoka, natembea mpaka naenda kama mpaka kule baharini, natafuta upepo ili mwanangu alale. Ili tu alale tu apate usingizi. Nilikuwa sijali cha mwizi, sijui nitaibiwa, sijui nitapigwa, sijui nitafanywaje huko. Nilikuwa naondoka nyakati za usiku, natembea huko kote, natoka mpaka geti kule nje kabisa, natembea mpaka nafika mpaka baharini usiku. Nilikuwa kama mwehu yani, ili tu huyu mtoto aweze kulala, aweze kupata hata hiyo hewa nzuri, alale kidogo.
Na tunaona tatizo kubwa ni moyo, hasa mishipa ya damu mikubwa haipeleki damu vizuri. Haikutokea ukiacha kwenye moyo maeneo mengine ya mwili wake pengine kupata itilafu na vitu kama hivyo kabla ya kwenda kutibiwa India?
Kabla ya kwenda kutibiwa India, kwa kweli huyu mtoto alikuwa anavimba miguu, kucha zake zinakuwa nyeusi, lips zinabadilika, anakuwa kama muda mwingine wa blue, muda mwingine kama ana rangi ya pinki, anakuwa anabadilika badilika. Mpaka kule nilivyokwenda kule alikuwa tu ana ile ile hali. Na kwa sasa hivi kuna kipindi nimempa, kuna maziwa nilimpa nimbadilishia, maana haya yalikuwa gharama sana, nikasema mimi siwezi, sina hela. Nikampa tu maziwa ya kawaida. Alitoka vipele mwili wote kama yale nini Kuwanga sijui yeye akatokwa, yani mpaka alama hizi hapo unaweza kuziona.
Na unasema alikuwa ana rangi nyeusi kwenye kucha. Ndani ya mdomo ilikuwaje? Kwenye ulimi ukibinua mdomo?
Kwenye ulimi nyeusi nyeusi, zinakuwa yani kuna dalili ambayo anaonyesha kabisa huyu mtoto ni ana shida.
Ya, nadhani sababu kubwa labda ilikuwa kwa sababu apati oxygen ya kutosha.
Oxygen hivi unamsikia anavyohema bado ana hii shida, hata hapa unapoona ana shida sana mwanangu.
Ya kutosha. Kwa hiyo okay, ilikuwaje sasa mpaka ikafikia hatua ya kumpeleka India kwa ajili ya matibabu hayo sasa?
Kwa kweli hatua za kumpeleka kule, kwa sababu pale waniambia haiwezekani, wakaniandikia barua, nikaambiwa kwamba nimpeleke kule, lakini mimi nikawa sina pesa za kumpeleka. Nikaomba serikali nisaidie. Pale kuna watoto ni wengi sana ambao wanasubiri serikali iwasaidie. Kwa kweli mimi nilikaa kwenye foleni muda mrefu mpaka nikasemaje, mwanangu sasa nitamkosa. Nikasema Mungu, mimi naenda kuuza kila nilicho nacho, nikauza kila nilicho nacho. Mpaka yani vitu vingine ambavyo hata yani unauza tu ili mradi ukamwokoe mwanao. Nikauza tena, nikaomba, nikaenda kuomba kwa majirani, nikawa natembea na mafaili yangu naomba huku na huku. Nikafanikiwa, nikapata pesa kidogo ya kwenda India. Nikaenda kumtibu mwenyewe.
Okay, na kabla ya hapo ulikuwa unafanya biashara gani? Kuna kazi ulikuwa unafanya?
Kabla ya hapo mimi nilikuwa na rasilimali zangu, nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo, nilikuwa na saluni yangu, nilikuwa na usafiri wangu, nikauza vyote. Na toka kipindi hicho, toka nimemzaa huyu sifanye biashara yoyote, nimekaa kwa sababu huyu mtoto sio wa kumwachia mtu. Mtoto maziwa yake ya lazima yapimwe, ya daktari, dawa ambazo masaa 24 anakunywa dawa mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Na kulazwa sasa Muhimbili muda wote, kinaweza katokea chochote, mpaka majirani washanizoea. Mapetira anaweza kapiga simu usiku saa 9 saa 8 na wanapokea, wananisaidia, wananipeleka mpaka Muhimbili, mtoto anaenda analazwa.
Babake yupo?
Babake ndio yupo yeye.
Mnaishi wote au mmeachana?
Hatuja, yani ni naweza nikasema labda ni mtu tu ambaye nimezaa naye, lakini yeye ana si familia yake, ana mambo yake, ila huwa anakuja hapa kumuona mwanae na ananisaidia pia. Siwezi nikasema kwamba amenitupa, sitaki kusingizia kwamba amenitupa, lakini hana uwezo wa kutoa zile pesa za kwenda kutibiwa nje. Mimi ndio ni single mother, ila kuna msaada ambaye anatoa kidogo, japokuwa hata maziwa nini, pempazi za mtoto ananisaidia kidogo, kilicho na anachopata ananitupia, ila kuna vitu vingine ambavyo anakuwa hawezi, iko nje ya uwezo wake.
Na sasa gharama ya kumpeleka India ilikuwa ni kiasi gani?
Gharama ya kumpeleka India for the first time ilikuwa ni dola 8,500, ambapo nilijichanga nikauza vyangu. Kuna watu walinisaidia, kuna watu kule Kinondoni, mashemeji zangu walinisaidia sana. Walinisaidia sana kwa mmoja anaitwa Evans. Evans alitoa hela nyingi mpaka usafiri, akamsaidia sana huyu mtoto yule baba. Kwa hiyo nikapata ile nauli, alinifanyia mpango kwa sababu naye alikuwa anaenda anapeleka wazazi wake kule. Wazazi wake walikuwa wawili, wote walikuwa na magonjwa yao. Mmoja na magonjwa ya moyo mzee, na mama alikuwa anaumwa mguu, alienda kufanyia operation. Kwa hiyo tuliondoka wote tukiwa tulikuwa watu wanne. Yule baba alitusaidia na wazazi wake na huyu mtoto.
Na tungependa kujua pia sasa safari ya kwenda huko ilikuwaje? Umeona mpaka wanakupokea na matibabu yanafanyika na unarudi.
Safari ya kwenda kule tuliondoka salama, tulifika salama. Tulipofika kule wakaanza vipimo mwanzo kumwangalia mtoto ana tatizo gani. Japokuwa nilitoka na dokumenti zangu kutoka huku, lakini kila hospitali ukifika lazima wahakiki, hawezi tu wakafanya kwa sababu kutoka labda sehemu fulani documents. Wakaanza kumpima kweli, walivyompima na walivyompima huku ikajulikana kitu ni kile kile, mtoto ana tatizo lile lile. Wakaniambia kwamba hamna shida, tutamtibu.
Hamna shida kabisa. Nikakaa kama wiki 2 pale kabla hawajamfanyia operation, maana waliniambia wanampa treatment zao, wanajua ili awe strong, akienda kule theater asienda kupata tatizo lingine. Kwa hiyo wakamchukua wakamfanyia operation.
So tungependa kujua surgery yake ilichukua masaa mangapi hadi kukamilika?
Oh, sajari yake ilichukua masaa 6. Ilichukua masaa 6.
Na baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza kumfanyia hiyo surgery, ilichukua muda gani yeye kuanza kuwa sawa sasa? Umeona?
Yani alivyotoka theater moja kwa moja, kujielewa ni masaa 40, no, ni masaa 48. Alikaa masaa 48, ni siku 2. Alikaa siku 2 na kama masaa kama sio 4 5 hivi, ili baadaye kuja kurudi kuamka. Lakini ile kuamka kwake ni ile kufumbua tu macho hivi, sio kwamba eti ameamka ana move, hapana. Anaamka tu amekuwa amelala hivi, ana hizo ventilator, ana oxygen, ana mpira wa hapa wa kulia chakula, ana kila kitu. Sio kwamba eti anaamka, yani anakuwa amelala hivi, lakini anakuwa tu anafumbua hivi macho afu anarudisha. Kama wataalamu wenyewe wanajua, huwa wanatoga masaa 48. Hiyo sajari ya kwanza. Ile ya pili ndo alikaa siku 3. Siku 3 hajaamka. Alivyokuwa ameshapata hiyo cardiac arrest. Alikaa siku 3 hajaamka. Alivyokuja kuamka, his eyes zika rolling up. Kama ni mtu alifariki alafu akafufuka tena.
Kwa hiyo alifanya surgery ya kwanza, wakamfanyia na ya pili pia.
Wakamfanyia ya pili. Wamfanyia ya kwanza, wakaja wakamfanyia na ya pili tena.
Ilikuwa ndio lazima afanyiwe hivyo au ilikuwa?
Ilitokea alivyo huko huko ilitokea, lakini haikuwa kwenye plani, ni mipango ya Mungu, sijui yeye amepanga nini, lakini ilitokea tu, haikuwa kwenye plani, na ndio maana bili ikaja kubwa, akakaa ICU miezi 3, bili ikaja kubwa zaidi ya ile pesa ambayo alikuwa ameniambia, na ndio maana baadaye nikaja nikaomba msaada kwa Watanzania wakanisaidia. Kuna mtu aliposti, Mange Kimambi pia alinisaidia kuposti kipindi kile mwaka jana, nikapata misaada, nikalipa deni na nikabakisha tena deni jingine. Baadaye tena wakanishikilia, baadaye wakaniruhusu, wakaniambia wewe mama nenda, hatuna nani tena na so,
Okay, umesema alifanyiwa surgery ya kwanza akafanyiwa ya pili ambayo imetokea huko huko. Sasa tungependa kujua, unajua mtu anapofanyiwa surgery kuna zile complication ambazo unaweza kupata, labda unakuta unajaa maji kwenye mishono au kunatengeneza labda hata usaha na vitu kama hivyo. Kwa mtoto wako ilikuwaje?
kwa mtoto wangu alivyofanyiwa hivyo, kwa sababu kule wana madawa kwa kweli, kwa hapa hivi kwenye kifua sikuona kama kulijaa maji, ila kulikuwa tu kuna usahau sana, zile kutoa nyuzi, akawa anasikia maumivu makali sana, akawa analia, yani analia, yani akaanza kulia mpaka mimi mwenyewe nikawa nalia, yani nikawa nakosa amani. Ila changamoto alizokuwa anapitia ni maumivu makali mno ambayo hata hayaelezeki. Yani ilifikia kipindi pale hospitalini mimi mwenyewe, yani mpaka wakao kuna muda mwingine wakawa wananizuia nisiingie ICU, kwa sababu nilikuwa nikiingia tu sitoki, namng'ang'ania mwanangu hivi, nakuwa namuombea kwa Mungu, nani mpaka nang'ang'ania nilale mle. Wakawa mpaka wanaita walinzi wale Wahindi, wanasema mama amechanganyikiwa asiingie. Na mimi nikawa mtu akiingia tu hivi amebonyeza zile password na zinasa zile, afu na mimi naenda nabonyeza naingia. Kwa ndo hali ilikuwa hivyo.
Na baada ya kufanyiwa surgery kwa mara ya pili sasa, ilichukua muda gani hadi kurudi nyumbani Tanzania?
Hiyo ya pili kwa kweli ndo hiyo ndo ilikuwa kipengele, kwa sababu hiyo ndo ilimmaliza, yani alibaki mdogo. Yani ile kopo unaoliona ili ni kubwa, kilikonda kikao, yani kama sijui kitu gani, mpaka mimi nikawa namuogopa mwanangu. Jinsi nilivyokuwa nimemzaa alikuwa mnene, na alivyokuwa pale ndo alivyofanyiwa ile surgery ya pili, baadaye hiyo cardiac arrest, alivyokuwa amezima yale masaa yote. Kwa kweli inasikitisha, kilibaki kitoto kidogo, yani kidole au kimkono kidogo hivi, yani kama si si kitu gani, yani kwa kweli, yani ungeona, yani unasikitika. Watu walikuwa wakiangalia hivi kwa kweli wanasema hapana. Nilikaa miezi mitatu ICU, mtoto kila siku kwa ICU anapambana na madaktari na manesi, madaktari na manesi. Maana wanasema huyu tukimpa mamake kule wodini hataweza kumhudumia. Inatakiwa akae huku huku kwa sababu anatumia mashine kuwema kwenye hizo oksijeni, si ventilator wanaingiza huku kwenye mdomo, wanamfanyia wanasema secretion kila baada ya masaa 6 wanampulizia oksijeni. Yani kuna mambo mengi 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 mpaka mengine, yani kwa kweli hata nashindwa nielezeje jinsi ninavyosikia uchungu.
Na walikuambia kipindi kile sasa mapigo yake ya moyo yakoje?
Mapigo yake ya moyo wanasema hiyo ni saturation iko below 70. Yani iko chini ya 70, na mtu binadamu yoyote ana sio normal, anatakiwa awe na ni 80 mpaka 120, lakini yeye ni 70 kushuka chini. Na ndio ilikuwa na, yani kuna muda ilikuwa inafika mpaka 50, ilikuwa ikifika 50 wanakimbia madaktari, wanaenda wanamwekea mashine nini nini ili aheme vizuri. Kwa kuhema yeye
Hiyo ni hatari sana kwa sababu hata moyo unakuwa unapiga polepole sana, na hata mtu ambaye mwenye pressure ya kushuka akipata hiyo ni hatari.
Ndio ni kweli.
Sasa ulikaa muda gani mpaka kurudi nyumbani?
Kule India nilikaa miezi 4. Miezi 4. Bajeti ambayo nilikuwa nimepangiwa kabla ya kwenda ikaongezeka zaidi na zaidi, ambapo nikakaa sasa sina uwezo wa kulipa vile vitu, na mpaka sasa hivi ninadaiwa kule India. Lakini wale Wahindi walinishikilia wiki hizo 2, michango ambayo ilikuwa imechangwa haikutosha. Ila baadaye nikamuomba Mungu, nikamlilia Mungu wangu, nikasema Mwenyezi Mungu, naomba mimi hawa watu waniachie nirudi. Na wakaniachia, wakaniambia huyu mtoto unatakiwa kwanza kama uko karibu mlete baada ya mwezi tumcheki. Lakini nikamwambia mimi narudi Tanzania. Si yani ndo siko karibu na nyie. Wakasema basi kakae miezi 5 au 6 alafu then umrejeshe. Lakini ndo hivyo, hali imekuwa sio nzuri. Kama kipindi cha kwanza nilishauza vitu vyangu, sina kitu tena. Kwa hiyo nimekaa sasa hivi mwezi wa 8 na mtoto ameshaanza kuumwa tena kama mmemuona.
Kwa hiyo alikuwa hajapona vizuri, ni kwamba ulipewa ruhusa ya kurudi nyumbani, lakini alitakiwa tena baada ya muda wakamcheki. Ndio.
Yaani pale mtoto alikuwa hajapona, na ingekuwa kuna uwezo, inawezekana pesa ipo, yule mtoto angekaa pale pale akahudumiwa mpaka apone kabisa. Ila waliniambia nirudi kutokana kukaa pale ni gharama kubwa, hatuwezi sikuweza kuafford.
Kwa hiyo hapo ni kwamba mtoto wake baada ya kufanyiwa matibabu alikuwa hajapona. Sema sasa gharama zilikuwa ni kubwa, ikabidi urudi, lakini ilibidi tena baada ya muda uende tena. Aisee, sasa baada ya kurudi Tanzania, umeona walikuruhusu, si ndio? Na walikuambia tena baada ya muda urudi India. Baada ya kuja huku nyumbani kwa kipindi hiko chote, ni mwezi wa 8 we? Miezi 8 sasa. Hali ikoje ya mtoto ukiacha, yaani baada ya kuja Tanzania mwezi wa kwanza ule umekaa wa pili, hali ilikuwaje?
Kwa kweli hali ilikuwa mwanzo ikawa inaenda vizuri, akawa anapata nguvu, anapata nguvu, anakula vizuri. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu asante, mwanangu naona amepona, kwa sababu mimi namwamini sana Mungu. Mimi nimeokoka, nikaa naenda makanisani na sali, naenda kuombewa na mtoto wangu, nikaamini kabisa kwamba mwanangu amepona. Nina namba za wachungaji hivi wanakujaga hapa nyumbani kumwombea mtoto. Nasema Mungu amemponya mwanangu. Lakini shida inakuja, mbona bado anahema vile vile? Mbona yuko vile vile? Kwa hiyo ikija vile nasema mwanangu sasa kweli kumbe walivyoniambia kule ni kweli, natakiwa nimrudishe. Na nilivyorudi nimelazwa Muhimbili mara hizo mara mbili. Nimempeleka pale mara kwanza nikakaa wiki 2 pale pale Jakaya. Nikampeleka tena siku nyingine tena. Yaani ile inakuwa inatokea usiku, usiku wa manane. Akiumwa tu mafua hawezi kuhema tena, anabanwa pumzi. Basi inabidi nikimbizane niombe majirani, naombe mnipelekee, mnisaidie, wananipeleka pale Muhimbili. Analazwa mtoto. Kwa kweli hali jinsi inavyo sasa hivi, jinsi siku zinavyozidi kwenda, na yeye hali yake inazidi kuwa mbaya.
Na sasa gharama za kwenda huko India kwa mara hii sasa ya pili zikoje?
Kwa mara hii ya pili ndo sasa hivi sina kitu, naombeni mnisaidie Watanzania.
Yaani
Wameniambia, wameniandikia email, wameniambia dola 12,000.
Dola 12,000 kama milioni 26, 27, kitu kama hicho kama sijakosea.
Sijui yani ukiusiu wanabadilishaje, ila mimi wenyewe wameniambia dola hiyo dola 12,000. Kwa hiyo sasa wakibadilisha sina hela ya Tanzania ndio inakuwa hivyo, kwa sababu mi hata sielewi sana.
Hela nyingi sana, milioni kama 27 kama sijakosea huko yani ya.
Basi ni hivyo, naombeni Watanzania mnisaidie, serikali naomba iingilie kati please, naomba tafadhali. Baba yangu Mheshimiwa Rais, naomba unione. Mimi ni mnyonge Mtanzania, sina kitu baba, nishauza kila kitu changu. Sasa hivi na huyu mtoto nateseka naye, naomba unione tafadhali. Niko chini ya miguu yenu jamani, mnisaidie. Nimeenda pia kwa Mheshimiwa Makonda, nimeenda mara mbili kama mara tatu ofisini kwake, lakini nimemkosa, sijaweza kukutana naye kwa kweli. Pia no, yani yoyote ule mwenye uwezo jamani, sitaki kumtaja mtu au nini, lakini yoyote ule atakayeguswa tafadhali, mwenye 100, 200, shilingi ngapi, yani naombeni ili nimuokoe mwanangu. Ni mwanangu mmoja peke yake na nampenda sana, sina mtoto mwingine.
Okay, hapo chini kuna namba ambazo zipo, umeona zinaonekana. Kwa hiyo ni Tigo Pesa na
Ni Vodacom hiyo hapo na hiyo Tigo.
jina linakuja.
Nimesajili jina ambalo la kwangu mimi Neema Petro Patrick na account number ya mtoto Petrina.
Okay.
Ni ya NMB, zile akaunti za watoto.
Naona kuna makaratasi hapo, vipimo ni hebu labda ungetuonyesha tuweze kuona nini.
Haya makaratasi ni ya kule, ni document za India ambazo hii hapa kuna hii CT scan, mtoto alifanyiwa CT scan kule India, wakaangalia wakapima kimoja baada ya kingine, mfupa unachambuliwa, kila kitu kinachambuliwa, moyo unachambuliwa, yani nukta mpaka nukta.
X-ray hapo.
Hiyo kwenye hiyo CT scan yao, na ilikuwa kila baada ya 2 weeks. Hizi ziko nne. Hizi ziko nne hizi kama mnavyoziona. Hizi ziko nne. Na hizi x-ray, kuna x-ray alikuwa anafanyiwa kila baada ya wiki mbili. Kila baada ya wiki mbili walikuwa wanaenda wanamfanyia, wanamwangalia. Hapa ni baada ya operation. Walikuwa wanaenda kumfanyia kila baada ya wiki mbili wanamfanyia hizo x-ray. Nyingi sana nimepitia na huyu mtoto. Hii ndo jina la hospitali inaitwa Wockhardt Hospital. Hata mkiwasiliana nao wanajua kesi ya mwanangu kule India. Hata Muhimbili ukienda sasa hivi ukiuliza tu Mama Petrina wanajua kesi yangu, kila kitu wanajua.
Naona kuna nani maziwa hapo. Hiyo ndio iko ni chakula ambacho ndio anatumia.
Hichi ni chakula ambacho anatumia mtoto ambacho nimeandikiwa na daktari atumie hiki na ndo kinampa nguvu, na mpaka sasa hivi ameanza kukaa. Ni maziwa ambayo yana soya ndani, lakini yanauzwa bei sana. Akikosa haya maziwa, nikimpa maziwa mengine tu yani anakuwa yuko tofauti, moyo ndo unazidi kwenda mbio, anahema haraka haraka, anatoka manini tete kuanga yale, anatoka vipele mwili mzima. Lakini 80,000
Kwa hiyo haya anatumia kwa muda gani?
kwa wiki mbili.
Kwa hiyo kwa mwezi ni kama laki na
Kwa mwezi anatumia makopo mawili. Ukimpa chakula kingine labda ndizi ndizi analamba lamba kidogo tu, lakini sana sana chakula chake kikubwa ni haya maziwa.
sasa hauna kazi. Nani ambaye pengine anaweza anahudumia kununua vitu kama hivyo?
Hizi mimi huwa naenda kuna ofisi naendaga kuomba misaada. Natembea mitaani na madokumenti yangu naomba misaada, nasema naombeni mnisaidie kwa ajili ya mwanangu chakula na matibabu pia. Mimi siku hizi yani natembeaga, yani nimeshakuaga kama mwehu. Naweza nikatoka hapo kwa mguu nikaenda mpaka hata sijui wapi huko. Natembea naomba msaada, nawaambia jamani ninahitaji mwanangu ale. Mwanangu amepata matatizo hivi na hivi, watu wananisaidia maziwa kama haya. Na babake akinisaidia kidogo basi nachanganya naenda kuchukua.
Pole sana. Amemsikia dada yangu hapa amezungumza jinsi ambavyo anapitia changamoto na unaona kabisa mtoto wake anavyoumwa. Naona anasema alikaa ICU miezi mitatu, ameenda amefanyia surgery ya kwanza, akafanyia ya pili, lakini ilibidi arudi Tanzania kwa sababu ya ilikuwa pesa Imeisha, na sasa hivi inabidi tena atafute ya pesa aende tena kwa ajili ya matibabu. Mwanae ameanza kuumwa tena na hali yake kama unavyoiona hii hapa, umeona hana kazi, ndio maana amekuja kuzungumza na Watanzania, lakini pia anaongea na viongozi, kama kuna yote ambaye atamgusa aweze kumsaidia basi mwanae akapate matibabu. Namba iko chini hapo ya unatumia namba hiyo, tuma chochote ulicho nacho ili kuweza basi kumsaidia mtoto wa dada yetu hapa aweze kupona kabisa na kuwa na hali yake. Ukimwangalia ana mwaka na nusu, lakini kama vile ana miezi, hata kutembea bado.
Kutembea bado, yani ndio hivi ninavyokuambia, ameanza kukaa juzi.
Labda sasa kama una
Mpaka mkono wake huu wa kushoto ulipata stroke, unakuwa uko hivi haufanyi kazi vizuri.
sasa labda kama una cha nyongeza cha kuongea na Watanzania muda huu kwa kumalizia, unawaambia nini?
Jamani Watanzania, nashukuru sana kwa mara ya kwanza mlivyonichangia, nashukuru sana. Na sasa hivi bado nina changamoto hii ya huyu mtoto, naombeni muendelee kunichangia ili niweze kwenda kumuokoa maisha yake. Kwa kweli mimi kama mnavyoniona sina uwezo, mnisaidie sana jamani Watanzania wenzangu. Mimi ni mama, sina uwezo. Huyu ni malaika, yani hajui kitu chochote. Naombeni pia dua zenu, Mkristo, Muislamu, naombeni sala zenu, tumuombee sana huyu mtoto ili aweze kupona.
Pole sana.
Asante na sana.
Okay, jamani, wanasema kutoa ni moyo si utajiri. Basi tumwezeshe binti wa huyu mtoto aweze kupona. Naamini Watanzania wana upendo na watakusaidia. Ili swala litaisha, wala usio na wasiwasi, wala usijali. Ni mitihani tu inatokea, umeona kuna wengi wanapitia vitu kama hivi, sio wewe peke yako. Kuna watu wanauguza watoto hata miaka 3, miaka 4, umeona. Kwa hiyo wewe kuwa strong, muombe Mungu na Watanzania wanaweza kusaidia katika hili. Kwa hiyo usijali. Sawa, niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.